Kuelekea pambano la ubingwa wa masumbwi katika ukanda wa Afrika Mashariki yatakayofanyika Jumapili hii Dar es Salaam. Mabondia wapinzani katika mapambano matatu yatakayopigwa wamejinasibu kuibuka na ushindi kila mmoja.
Mabondia hao ni Francis Miyeyusho wa Tanzania atakayekipiga na Israel Kamwamba wa Malawi, Idi Pialali wa Tanzania dhidi ya Regent Champion wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Nasibu Ramadhani wa Tanzania atakayepambana na Yohana Banda wa nchini Malawi. Kwa pamoja wamekiri kujiandaa vyema ili kupata ushindi katika tamasha hilo kubwa la masumbwi litakalofanyika katika ukumbi wa Dar Live jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo kwamba naamini kabisa pambano letu litakuwa zuri kwa sababu mpinzani wangu nakutana naye rekodi yake sio mbaya, ni mzuri sana. Kwa maana hiyo kwamba naamini mkali hawezi kuonekana mkali mpaka ucheze na mkali zaidi yako. Kwa hiyo siku hiyo tutakuwa tunapimana, mshindi atakayempiga mwenzake ndio mkali zaidi ya mwenzie. Na
Ndikumudziwa ndipo ndamuona fitness yake yonse, ndamuona, ndili wokonzeka kwambiri.
Kiukweli nimejiandaa kikamilifu vya kutosha na sina naye wasiwasi sana nani mpinzani wangu. Najua Jumapili atakutana na vita.
Mwaidi aje na jeneza, kama mmelisahau basi aagize jeneza kumbebea kurudisha kwao. Raundi ya nne nitampiga knockout mbaya, nimejiandaa vya kutosha na ina experience kubwa sana, ni bondia mzuri, lakini kwa mimi hawezi kunizidi mimi.
Kuhusu maandalizi kuelekea siku hiyo, waratibu wa mapambano hayo wameeleza kukamilisha taratibu stahiki ikiwemo usajili wa tukio hilo, stahiki za mabondia na maandalizi ya ukumbi kwa ajili ya masumbwi.
Haya yote ni mapambano ya ubingwa wa Afrika Mashariki na ya Kati, uzito mbalimbali. Kwa hiyo tumefanya mabadiliko ya tarehe. Awali ilikuwa ni tarehe 22, lakini kwa maombi ya wengi tumefanya iwe tarehe 23, maana Jumapili.
I've come here on my own. I've stopped whatever else I was doing, and I've come here to be with my brother Steve Mshisha, who's the matchmaker for this fight, and also with our promoters and sponsors who have put this great tournament together. I thank you also.
Mwanzo tulikuwa tumefikiria kwamba tu watu wa subscribe peke yake, lakini baada ya kupata maombi ya watu wengi wamesema kwamba watu wengi wanataka kuziona hizo ngumi. Kwa hiyo sisi tumesema, tumekubaliana nao kwamba tutafanya kiingilio cha shilingi 5,000 ambacho ni kiwango cha hali ya chini. Kwa hiyo waje kwa shilingi 5,000 na wale wa shilingi 20,000 kadi zao zitakuwepo vile vile, zitaendelea kupatikana.
Rajab Chwaya, Channel 10.